I will worship you with all of my heart, and I will worship you with all of my mind, and I will worship you with all of my strength, for you are my Lord. You are my Lord. For you are my Lord. Jesus, you are my Lord. Yes, you are my Lord. Dear Jesus, you are my Lord.
I hope you are well. My name is Veronica Mwakio, and I have a verse to give to you. And it is from the book of John 4, verse 23 and 24. And it says in New International Version, "Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth, for they are the kind of worshippers the Father seeks." And 24 states, "God is spirit, and his worshippers must worship in spirit and in truth. Otherwise, karibu sana sana. And after this very short break, we will be right back to dive into the topic of the day.
Bwana, nipe upendo zaidi moyoni, nipe amani, utu wema, upole, kiasi moyoni mwangu Baba. Amen. Upendo zaidi, nipe upendo zaidi, amani moyoni, nipe amani moyoni, upendo zaidi, nipe upendo zaidi, Bwana wangu, amani moyoni, nipe amani moyoni, na nitakusifu kwa moyo wangu, na nitakusifu kwa nia yangu, na nitakusifu kwa nguvu zangu. Wewe ni Bwana, Bwana wangu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Zaidi, utu wema zaidi, upole kiasi, nipe upole kiasi, Bwana wangu ukweli moyoni, nipe ukweli moyoni, Baba yangu imani zaidi, nipe imani zaidi, nitakusifu, nitakusifu kwa moyo wangu, na nitakusifu kwa nia yangu, na nitakusifu kwa nguvu zangu. Wewe ni Bwana, Bwana wangu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mfalme, Yesu, wewe ni Mfalme. Nitakutafuta, kwa moyo wangu, nitakutafuta, Yesu, kwa nia yangu, nitakutafuta, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, oh, wewe ni Bwana, oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Yesu, wewe ni Bwana. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. And I will worship you with all of my heart. And I will worship you with all of my mind. And I will worship you with all of my strength. For you are my Lord. You are my Lord. For you are my Lord. Jesus, you are my Lord. Yes, you are my Lord. Yeah, Jesus, you are
Karibu sana sana sana. I hope you have your father, your mother, your children, neighbors, friends, and even enemies gathered around so that we feed from and at the table of the Lord. Remember, this is intimate worship beyond the music, and my name is Veronica Mwakio. Today we are going to talk about the cost of worship. The last episode we promised ya kwamba tutaendelea, na hakika, true to our word, by the help of the Spirit, we want to continue even further. And now I want to bring to your attention that I am not alone in studio. I have one lady and three gentlemen. But before then, this is a program that has been sponsored by Global Prophetic Worship Ministry. It is an interdenominational ministry that is aimed at restoring true worship into the church, or rather the body of Christ. We are situated in Nakuru City, right here in Kenya, and we meet every second Saturday of every month. Should you have a question, maybe you are in the vicinity and you would like to join us, please find those numbers below your screen helpful. Call them, text us, and we will be of help to you. Be our guest. Right about now, I want to introduce my guest to you, and I'm going to give them the privilege of introducing themselves, starting from my far right, which is the lady that the Lord has given the mandate of this ministry. Welcome, ma'am.
Thank you, Veronica. Hello, viewers. It's a privilege to be on this program. I'm Lydia Mwaura, Apostle Lydia Mwaura. I love the Lord Jesus so much. He is my Savior and Lord, and I'm glad to be on this program today.
Amen.
Thank you.
Amen. Welcome, sir.
Thank you, V. My name is Mokio Moshumbe. With the grace of God, I'm a teaching pastor, and I bless the Lord to be here.
Amen.
I always say it's good to have these conversations.
That's right.
Yeah.
Thank you. You're welcome, sir.
Amen. Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Mchungaji Omuli Boni na Yesu ameniokoa. Nafurahi watazamaji kuwa pamoja nasi. Natumaini katika kipindi hiki tutafurahia pamoja, tutajifunza.
I bless the Lord.
Amen.
My name is Samuel Chege.
Mm-hmm.
I'm so grateful to be here today.
Mm.
And by the grace of God, I also serve in the ministry of worship, praise and worship in our church.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Thank you.
Amen. The cost of worship. Tunataka kuangalia gharama ya maabudu ya kweli ni yapi. Na the last time that we were together, nilikuwa nimemkatiza Brother Samuel kwa sababu alikuwa anaongea kuhusu there are so many people who are gifted, labda wacheza vinanda kanisani, vinanda vya aina mingi tu, kuna wengine ni waimbaji wanatumia sauti zao, lakini the intention or rather their expectation ni kwamba wataenda kanisani alafu watumike kwa sababu ya wanachokipata baada ya ibada. Lakini is that really what is supposed to happen? Chege, you can take it from there.
That's not what's supposed to happen.
Mm-hmm.
Kwa sababu, you know, we are serving our God.
Mm-hmm.
Najua kuna watu ambao wana mahitaji.
Mm.
Tuna mahitaji yetu, na sometimes maybe you are called to do something somewhere, so you need some cash.
Yeah.
But the intention should not be that when we are coming to talk about worship, worshiping our God.
Mm. Yes.
And tumesema na tumekuwa tukiongea tukisema ya kwamba kuabudu sio kuimba tu ama kucheza hizo nyimbo, lakini hiyo ni njia moja.
Mm. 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 Yes.
But let's not make it like it is a must or come with a certain figure.
Mm. Mm.
Figure kubwa. Last time nilipeana example nikasema sometimes si huwa tuna sacrifice.
Mm.
Na hata muda wetu tunatumia kitu ningekuwa nikifanya kitu fulani mahali fulani, ninaona wacha niende nitumikie Mungu kwa kiwango fulani na ananibariki na njia nyingine.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
So when we know the purpose we have is to serve God, then God will reward us in another way.
Mm. Yeah. Yes.
Hata utapata si pesa atakupea.
Mm-hmm.
Lakini kuna, unajua shetani anatupangia mipango mingi. Unapata kuna mtego Mungu alikuondoa tu.
Mm.
Ulienda kuserve Mungu kwa njia fulani, na kumbe shetani naye alikuwa amekutegea kwa kibarua yenye ulikuwa unaenda kufanya upate ka accident.
Mm. Mm.
Anakuondoa hapo.
Mm-hmm.
Let me give you an example.
Like 2 weeks ago, I was coming for Kesha in our church.
Mm-hmm.
And then I was in, nikazuiliwa kwa barabara, nikiingia church, nikazuiliwa kwa barabara na polisi. And I was coming, nilikuwa naenda kwa kanisa kuabudu.
Mm.
Nikazuiliwa kabisa na wakanishika wakaniweka kwa gari.
Mm-hmm.
And then I was asking God, God, why is this happening?
Why have you allowed this to happen?
I even to call some people in church.
Mm. Mm.
Hey, nimeshikwa.
Mm.
Kunaenda aje?
Mm.
And then nimewekwa hapa, hii ilikuwa double cab. Nimewekwa hapa katikati, kidogo nikatolewa nikarushwa na hapa nyuma.
Mm. Mm.
Kurushwa nyuma tukaekwa na jamaa mwingine. Jamaa mwenye tuliwekwa na yeye ananiambia pastor.
Mm. Mm.
Ananiambia pastor, ni nini mbaya?
Mm.
Namuuliza naye amelewa. Namwambia mimi sielewi. And then one of nini akasikia what is happening?
Mm. Mm.
Nikamwambia we ni pastor?
Mm.
Ulikuwa unaenda wapi church?
Mm.
Oh, ulikuwa unaenda aende utuombee. They had to bring kunileta mpaka kwa gate.
Wow, kwa gate. Mm-hmm.
And then I was asking myself, maybe kama nilikuwa nimepitia njia ingine, pengine ningeenda mahali penye sio right.
Mm.
So somehow kuna vitu zina happeningi, unaona kama nilikuwa nafanya, ningekuwa mimi venye najipenda na vile nakuaga ninge benefit hapa.
Mm.
Naye Mungu anaweza allow upitie level fulani, ukose hata kulipo hizo pesa ulikuwa unataka, lakini kuna kitu anakutengenezea pale mbele.
Mm. Mm. Ndio.
Ukue una blessings unazipata. Na do you know, sijui kama naongea sana lakini we are talking about intimacy with God pia.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
It has to go, lazima tukue na cost.
Mm-hmm.
Lazima tugaramike.
Mm.
Lazima saa zingine tuumie ndani yetu.
Mm. Mm.
Lazima saa zingine ukuwe hata unakejeriwa.
Mm-hmm.
Watu wanakukejeri na huko.
Yeah.
Hiyo ni cost.
Mm-hmm.
Because you have to explain ama uoneshane venye Mungu wako ako capable ya kukutoa mahali penye ulikuwa.
That's right. That's right.
Yes.
Now, just after this break that we are coming from, kabla hatujaingia katika mjadala huu, we have heard or listened to a song called More Love. And I will worship you with all of my heart. I will worship you with all of my mind. I will worship you with all of my strength, for you are my Lord. So that means there is something that cost inakugharimu.
Yes.
Ndio kwa sababu ulishikwa, huenda ikawa ungelala kitandani, something would have happened to you, or hata kama ungepitia njia nyingine ungekutana na wahuni.
Yes.
So you have given your time with all of your time, all of your heart.
Very true. Yes.
Na ndio kwa sababu ukashikwa, ukaingizwa kwa gari, kwa sababu ulikuwa unatembea katika usiku wa giza totoro, polisi ndio walikuleta kanisani. You see how God orchestrates his things.
Very true.
Anafanya kazi yake vizuri, umeletwa kanisani na polisi. Do you get? Pastor Boni Omuli, nimeona ukitingiza kichwa sana. Uchangia.
Nachangia kwa sababu kuna neno Yesu alisema katika kitabu cha Matthew chapter 10 verse 37 to 42.
Mm.
Naposema kwamba ani ujikane mwenyewe na ujitwike msalaba wako mwenyewe na unifuate, umfuate Kristo Yesu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sababu unaona jambo kama hili linakugharimu wewe mwenyewe maisha yako.
Mm-hmm.
Na pia katika kuabudu, katika gharama hii inabidi usarende kwa Yesu.
Ndio.
Yaani ujiachilie kwake. Maana sasa si wewe unajitunza, yeye ndiye anakutunza. Maana umejipeana kwako. Unapojipeana kwa mtu sasa mambo yote ni yake, inabidi akushughulikie.
Ndio.
So inabidi sasa mimi mwenyewe nijikane mwenyewe.
Mm.
Na anaposema kwamba ani unipenda zaidi, unapenda mama yako, baba yako, ndugu yako, dada yako, unifuate mimi Yesu.
Mm-hmm.
Na hapo ndipo unakuta sisi wa Kristo tunashindwa kutukupea ile cost ya worship.
Mm.
Maana kuna mambo mengi yanatoka katika ile ibada ya kumwabudu Mungu.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Thank you.
Hapo sawa kabisa. Naona Apostle amekubaliana na alichokisema mchungaji.
Najua sometimes Mungu hutuacha tukapitia mambo to prove our love for him.
Mm. Mm.
Right.
I was just reflecting on the issue of Paul and Silas in prison.
Mm. Mm.
Najua hata hii yake ilikuwa very gentle.
Yeah.
Alijulikana ni pastor kabla awekwe korokoroni. Lakini imagine those guys in prison. Na hawakuanza kuteta, kulalamika. It's like Mungu ametuacha. Sasa hapa, in fact they lifted their voices and praised the same God. You know? Hawakusema si Mungu alikuwa na uwezo wa kututoa hapa. And I think in our generation we reason a lot like that.
Mm-hmm.
Eh?
Mm-hmm.
When my child was sick, where was God?
Mm. Where was God?
Wakati nimekuwa hospitalized, kwani Mungu alikuwa wapi?
Mm.
Na if you can talk like that, then the attitude, the place of our heart is altogether wrong.
Yes.
Because we cannot worship and murmur at the same time.
Mm. At the same time, yes.
Yeah.
Mm.
So if our worship has to be acceptable, then it has to be sacrificial in that, okay, I'm going through stuff, but I know God has a good plan for me.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
So mimi nashikilia God has a good plan.
Mm.
Whether ninarushwa kwa gari ya polisi, I'm still in the good plan of God.
Gari ya polisi. Yes.
Because all things are working together for my good.
Mm. Good. Mm-hmm.
So if it is for my good, pengine huyu hata hajui, angeendelea kutembea, angekutana na wakora wamutie ngeta, hajui.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm.
Hao polisi ndio walimuokoa, wakamweka juu ya pickup, wakamleta church.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yeye sasa alistahili aone the goodness of God in this act.
Mm. Mm. Yes.
Kwa sababu Mungu ameniondolea pengine mambo ilikuwa inipate, akanipa polisi, yani walinda usalama, wakaniweka kwa gari yao.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Kabisa. Eh?
Pengine ningepanda matatu niporwe, nikuwe drugged, lakini wameniweka kwa gari yao, wamenileta mpaka church.
Mm. Mm-hmm. Mm. Kabisa.
You see?
Yes.
So hiyo ni the correct positioning of my heart and my attitude to see the goodness of God in everything.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Though imenigharimu, kuna venye tu hisia zangu
Yeah.
Mm. Mm.
Tikiswa kidogo.
zilitikizwa kidogo, lakini when I come back to my senses, I realize this is still the goodness of God to me.
Mm, mm. Mm-hmm. Mm. Yes. Wow.
So hiyo to me naona hiyo inaenda sawa.
Powerful. Mm. Mm. Inaenda sawa.
Lakini sasa tukiongea kuhusu the cost of worship, to me cost ya worship is immense.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Because unajua Mungu wetu hatakagi nusu.
Mm. Mm-mm.
He wants everything.
Yes.
So if we are not ready to offer everything, then we are not worshiping yet.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu sometimes unaweza hata like kuhubiria mtu aokoke anakuambia wacha niponde raha kwanza.
Mm. Taokoka baadaye.
Mungu hangoje hiyo kishell kia an old man, sasa umurushie, umwambie Mungu sasa nimekuja nikiwa wote, saa ile uko 70.
Mm-mm. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Hiyo ni sacrifice fake.
Yeah.
Because it's like you have eaten the primeness of your life.
Mm. Yeah. Yeah.
Umeinyonya ukapea yote shetani.
Mm.
Sasa umebaki na kishell, ndio unakuja kurushia Mungu, sasa Mungu nimejileta.
Mabaki. Mm. Ndo unapatia Mungu. Mm.
Saa ile you can't even walk kupeleka injili.
Mm.
Saa ile you can't seek God fully because umezeeka, una dose, you are tired.
You're tired. Mm. Mm. Mm.
God wants your prime, the real thing, the core of who you are.
Yes. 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 Wow.
Yes.
Powerful.
So ukiwa young, kujuana na Kristo, my friend, it's a beautiful thing.
Mm. Mm. Yes.
Mpe everything at that level.
Everything. Mm.
Yes.
And what Apostle is saying is very, very profound because ukipata Mungu wakati wewe ni mchanga, hata katika uzeeni wako you'll be 70 but you'll look 50.
In fact, he says atakubeba.
Atakubeba.
Yes.
So usingoje kuponda raha ukiwa na ujana, you are wasting yourself actually. In fact, what I think, utajiponda mwenyewe.
Utajiponda mwenyewe.
In everything that God tells us, it is not even for about him.
No.
Sana sana huwa anatuambia kwa uzuri wetu wenyewe. You can take somebody mwenye aliokoka akiwa 15 na uchukue mwenye aliokoka akiwa 60. They are age mates. Na wote ni 60 at the same time. Lakini huyu aliokoka at 15 na yule mwingine akasema nitaokoka at 60. Look at them. Even sisi wenyewe, angalia tu wenye ulisoma nao na ni rika zako ambao walikataa maneno ya Mungu, walikataa kuokoka. Look at them, you will see the difference. And that is what Apostle is saying.
Very big difference.
I don't know what you have to say about it, Pastor.
Yes.
Thank you.
This is profound, very profound, and I love this conversation. And the apostle, she has spoken very profoundly together with my brothers. And I said previously that if my kid will celebrate me because of what they get out of me, it is not genuine. It's not love. It's not love. And most times we are worshiping God as a means to an end. And the moment you are worshiping God as a means to an end, you will not see that end. You won't see it. How can you worship a God who declares the end from the beginning as a means to an end?
It doesn't make sense.
You're getting me? I love drawing my narratives from the scriptures, like the patriarch Abraham. So Abraham, the guy grows up. Huh? He grows up. They are worshiping idols. Now, people who are not true worshippers, they're very disciplined and diligent in what they do.
And dedicated.
Kwa sababu unajua usipopeana ile sadaka unaweza chukuliwa hata wewe.
Wewe ndio utakuwa sadaka.
Unaona, wewe utakuwa sadaka. So this guy grows up, they're worshiping moon deities. And God is calling this guy at the age that he was. Unajua, Mungu anamuita. And then msee anaanza kufuata God. Anaanza kufuata Mungu. And I was looking at Genesis 15, and then I'm looking at this guy from when you start Genesis 15 from verse 9. Ukianza kusoma tukienda hapo, unaona anaitwa, ikifika Genesis 15, now we know him as Abram, not yet Abraham, kwa sababu ukija kumwangalia Genesis 22 verse 5 unamkuta tayari ni Abraham, unaona. So at this time, the guy was a worshipper, but not a true worshipper. He was a colony of other spirits. Unaona? He was worshiping other deities, and now he has to serve the true spirit.
Yeah.
He has to serve God. And so he's coming in. Everything about him is about the old man. It's about the old man. But now God has to take this guy and mold him to suit the purpose, to give him an identity that will fit the destiny of which he has called him to actualize.
Yeah. Yes.
Unaona? Na mara mingi huwa napenda kusema, unajua ukinunua gari, nikija nikinunua gari kwa mtu ambaye alikuwa anavuta sigara, hiyo gari hata nikiwa nayo, Chege akiingia ndani ya gari atasikia harufu ya sigara. But si mimi ambaye ninavuta.
Ndio ulikuwa wavuta sigara.
Niliyenunua kutoka kwake alikuwa mvutaji na amekuwa nayo kwa muda mrefu sana.
Yes.
Unaona? Amekuwa nayo kwa muda mrefu. Lakini ukiingia unasikia harufu ya sigara, ushindwa mchungaji, kwani unavuta sigara?
Kunaendaje?
Why? Ukiangalia vizuri unapata it is not me. It is not me. But this is the perfume ama the
The residue.
unction, the residue from the previous owner. Unaona? So msee anakuja, and when Abraham is coming in, bado kuna vile vitabia ambavyo ni vya kule. Unaona? Bado kuna, na mara mingi tunakuwa hivyo kanisani, Mungu ametuita. Unajua born again, bado kuna vile vitabia of the previous owner. Tulikuwa kwa ulimwengu, shetani ametutoa, unaona? Sasa tushakuja kwa ufalme. So there is that molding, because the moment you are born again, it's like you are an infant. So you have to grow, you have to become, you have to be chiseled out, you have to be molded.
Yes.
So the guy comes in, and verse 9, Mungu anampatia, anamwambia, Genesis 15 verse 9, anamwambia, bring me a heifer, a female cow, 3 years old. Anamwambia, bring me a she-goat, 3 years, a ram, 3 years, a dove, and a turtle. Sawa. Nataka kuja nazo sababu we have to seal a covenant. Now, when you talk about the cost of worship, we're talking about a covenant. A covenant is between you and the Holy Ghost.
Yes.
It's between you and God. So the guy is brought in, anaitishwa sadaka, si ya binadamu. You know where he was, kuna venye ulikuwa anafanya mambo.
Yes.
Saizi umekuja unaitishwa sadaka kivingine, sio vile umezoea. So one thing, you have to let go of your mind, your knowledge. And it's very difficult. It's very difficult to let go of what you previously knew.
Yes.
It's very difficult. Wewe kusema tu nimeokoka, zile codes tulikuwa tunapiga kwa ulimwengu, hizo si za huku kwa ufalme.
Ndio.
Just to let go, useme kuna venye nilikuwa ninajua, lakini huku mambo ni tofauti.
Ndio.
So I have to let go and learn, be initiated into this culture that I can learn how things are done.
Yes. Yes.
Now God is asking, bring this and this and this. And he's asking him of 3 years, speaking of maturity and sacrifice. So you have to surrender. You have to surrender for the Spirit to mature you.
Yes.
And it's not easy to surrender. It's not easy to let go.
Ndio.
It's difficult, very difficult.
Ndio.
Kuna mnyama fulani anaitwa fuko. Fuko.
Fuko anaangukaga sana wakati wa mvua mvua hivi, anakuja anaanza kukula viazi kwa shamba na zile vitu zimepandiliwa pale.
Mm-hmm.
Ukienda yule mnyama ukifanya makosa akikuuma, utamuulia hapo kwa mkono, ameshikilia kabisa, meno yani zimeshika kabisa, ni kama panya.
Mm-hmm.
Panya ikikuuma haiachilii, utaiulia tu hapo mahali imeumia. You're getting me? And that's how believers are behaving.
Oh, okay, okay. Uh-huh.
You're coming in from somewhere. You're coming from a religious organization.
Yeah. Mm.
Now we are coming in talking about matters of the spirit.
Mm. Mm.
But there kuna kile mlikuwa mnafanya kule, unashikilia tu, wewe umeshikilia kabisa.
Yes. Mm. Na umeingia kwengine.
Afadhali ufie tu hapo.
Kwama,
Mm.
Ona,
kwama.
Mm.
unakuja kama masquerade. Yani unataka huku nje tu associate, huku nje unataka tukuone you're fitting in, but from the inside umekataa kabisa kuachilia.
Mm. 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 Mm.
There is no
Ndio.
Lakini I think that is the downfall of the church of today.
circumcision.
Mm.
Hiyo kutotaka kuachilia.
Ndio.
Because na ukiongea kuhusu now the cost of worshiping the true God, kuna vile David alisema, "I'll not offer to God that which costs me nothing."
Mm. True.
Hiyo is it in 2 Samuel 24:24?
Powerful. Mm. Mm. Mm.
So lakini sisi, when it comes now for God asking for that cost from us, tunaruka.
Mm.
Sisi ni wa New Testament.
Yes. Mm.
Sisi Yesu alilipa everything.
Mm-hmm.
Lakini what we don't realize, as much as hatutoi hiyo heifer, hatutoi hiyo goat, sheep or whatever, we are offering ourselves a living sacrifice to God.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Sacrifice. Yes.
To me this is a greater cost than kuleta ng'ombe.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Na doves.
You see, sasa Mungu ana demand mi mwenyewe
Mm-hmm.
Yes.
nijitoe on the altar of sacrifice.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo ni more costly kuliko kuambiwa nikatafute kondoo.
Yes. Ndio.
Mm.
Mm. Mm.
Sasa that is what we don't realize. Ni kama penalties za dhambi in the Old Testament, an eye for an eye, a tooth for a tooth.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini ati ukilala na mwanamke unakuwa penalized.
Mm.
Sisi tunaambiwa ukimtazama, kumtamani.
Kuona tu. Mm.
So which one is more strict here?
This one.
Ni hii ya kutazama ama kulala na yeye?
Hii ya kutazama.
So the issue ni we don't realize grace is stricter than the law.
Mm. Mm. Mm-hmm. Than the law. Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
Si tunaonaga the law was very oppressive, the law.
Mm. Mm-hmm.
I'm telling you, the beauty of the grace ni kwamba tuko na msaada wa Roho Mtakatifu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kabisa. Powerful.
If it was not so, I'm telling you, grace haingemanejika.
Kabisa.
Mm.
Oh, powerful.
Because sasa hii mimi kujiweka kwa the altar of sacrifice ni aje?
Afadhali ng'ombe.
Afadhali nilete ng'ombe na mbuzi alafu nitoke hapo niende nikafanye mambo yangu.
Mm, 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 mm,
Lakini sasa this time round inatakikana mimi mwenyewe nilale hapo.
mm.
Mungu afanye na mimi vile anataka.
Yes.
Si vile ninataka, si vile ninafikiria, si vile nilikuwa na my ambitions, niko na my plans.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. And plans. Mm.
Nikikuja sasa hapa, it's like I'm letting go of everything I thought would work for me and letting God now show me what he knows will work for me.
Mm. Wow. Wow.
Yes.
Wow. This is so powerful.
When Apostle is saying that,
I hope hapo.
Mm.
I'm thinking of, see, a woman in the Old Covenant, talking of before the incarnate Christ, the dispensation of, talking about the Christ in the human form, in the Gospels of Matthew, Mark, Luke, and John.
Mm. Mm. I think I'll have to cut you from there, but I'll come back to you. And then Shege, you prepare, and Pastor. And when Apostle was speaking, I was looking at how much do we really give to God? When it comes to our secular jobs, we are very prompt, very timely, and very concerned. We give our all. But when it comes to God, we have excuses. Our head starts paining all of a sudden when it is expected that we ourselves are the ones to lay on the altar of God. Wacha nikuache na wazo hilo. We are going to be right back after this short break.
Real Worship TV, the home of true worship.
Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu Baba yangu,
Kuabudiwa, mtakatifu ni wewe pekee, muweza yote, mwenye hekima na kusujudu Baba yangu, na kuhimidi mtakatifu, hakuna Mungu kama wewe. Ninakiri kwamba umtakatifu, wewe ni Mungu. Oh, nakuabudu, wewe ni Mungu umtakatifu, wewe ni Mungu. Twakusujudia, ninainama mbele zako, ninakiri kwamba wewe ni Mungu. Wewe ni Baba yangu, nakusujudia. Moyo wangu na umwaya mbele zako, wewe pekee ndiwe Mungu wangu, ninakuabudu peke yako. Haleluya, nakuabudu mwamba wangu, umetukuka ulimwenguni, hakuna mwingine wa kuabudiwa, wewe pekee unastahili. Mwamba imara, hubadiliki, mwenye uwezo na mamlaka. Ninakiri kwamba, ninakiri kwamba ewe mtakatifu, wewe ni Mungu. Ninakusujudu, ninakusujudu, nasujudu mbele zako, wewe ni Mungu. Ninakuabudu, ninakuabudu, ninakuabudu Baba, wewe ni Mungu. Haleluya, wewe pekee ni Mungu, nakuabudu, hakuna kama wewe, muweza yote ni wewe. Oh, ninaukwea mlima wako mtakatifu, ni utazame uso wako, ninajiunga na maserafi na makerubi kukuabudu, watakatifu twakuabudu, tukianguka kifudifudi mbele za tunakiri kwamba wewe ni Mungu umtakatifu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mtakatifu Baba, wewe ni Mungu. Tunakuabudu, tunakuabudu.
Welcome back. This is Intimate Worship Beyond the Music, and we are talking about the cost of worship, gharama ya kumwabudu Bwana. And we have established that it is we who are supposed to be the sacrifice. Mara nyingi huwa tunasema the law was very strict, but indeed, if you look at it keenly with these eyes of the Spirit, grace would not be manageable without the help of the Holy Spirit. I hope your family is gathered, your friend, call somebody. Let us continue to be taught and eat at the table of the Lord. Should you have a question, there are numbers on your screen. Call us, text us, and we are going to be of service to you. Karibu sana. We continue with the cost of worship. Nilikuwa nimekukatiza, mchungaji.
Yeah, thank you. As I was saying, I'm looking at a woman caught in adultery. And she is presented to Jesus. And they want to see what Jesus will do. And they're coming in accusing her because they found her, the scripture says, in the very act. And they bring her forth to Jesus.
Yes.
And Jesus is addressing them. Na anawaambia mwenye hana dhambi awe wa kwanza kufanya nini? Kutupa jiwe. Alafu ule msichana akimsaidia kusimama anamuuliza, daughter, where are
Your accusers.
Your accusers.
Anatumia accusers ama anatumia witnesses?
Witnesses.
Where are your accusers ama where are your witnesses? Where are your accusers?
Accusers.
Where are your
Yes.
Accuser.
accusers? But the people who found her are witnesses.
Accusers. Mm-hmm. Mm.
Sawa sawa?
They witnessed the act.
They witnessed the act.
Mm-hmm.
So Jesus is standing up. He's not speaking about the witnesses who are coming, hawakuji kushuhudia
Witnesses.
Mm.
kuhusu kile waliona.
Mm.
And the language of Christ changes completely.
Mm. Mm-hmm.
Where are your accusers who are coming to accuse you?
Yes. Mm.
Wanakuja kuaccuse kwangu. Where are they? Not where are the witnesses.
Mm-mm.
So when you look at the cost of worship as a worshiper, because Christ is truth, and as Christ is coming in, he is introducing the new covenant, he's introducing a new language.
Mm-hmm.
As a believer, how you look at stuff concerning your fellow brother, your fellow sister, wewe ni kwenda kule nje kumsema kile ambacho uliona, hata kama una ushahidi, ama wewe ni wa kufunika, because love covers a multitude of sins.
Mm.
Wewe ni wa kumfunika and defend them, ama are you going to be the accuser? Because the accuser is the enemy.
Mm-hmm. Yeah, that's the major one we have.
You're getting me?
Yes.
So are you going to be the witness against evil?
In fact, the
The only.
only accuser should be the devil.
Thank you. Yes. Mm-hmm. Mm.
But many times tunajipa hiyo shughuli ya kuaccuse wengine.
Yeah, unfortunately. Yes.
It's unfortunate.
You see, so we are taking a different form.
Mm-hmm. Mm.
We are being conformed to the language of the world and not the culture of the kingdom and the language of the kingdom. And to be a worshiper and counting the cost, you have to let go even the language, how you say stuff, how you are addressing issues, everything about it.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Abraham, Mungu anamwangalia anasema, huyu, I have to redeem this guy. And so to redeem him, I have to Christophany, I have to bring a typology of Christ. So anaitisha hawa wanyama wote just to lay the weight of Calvary on his shoulders. And he's asking him to prepare. Sawa? He takes the animals, he divides. He lays them zikikeana mgongo.
Mm.
Sawa?
Mm.
He lays the birds pia kando kando. Now, I don't want to go to so much details on what the animals mean, but he's creating an aisle.
Mm-hmm. Yeah, yes.
Sawa? He's creating an aisle. Now, when you study that text in the Hebrew, his covenants used to be made like that.
Katikati, yeah. Mm.
Afu watu wawili wanapita wapi? Hapo katikati.
Katikati.
Na wakati unapita katikati unasema nikienda kinyume na ile agano niwe kama nini?
Mm.
Ama hawa wanyama.
Mm. Mm.
Hawa wanyama ambao wamefariki, these carcasses.
Mm. Mm.
So the guy is creating an aisle whereas the presence of Christ will pass.
Mm.
Sawa? So looking yourself as a worshipper, tunasemaga, which is true, kwamba Christ walked down to Calvary, si ndio?
Mm-hmm. Mm.
But I died. When he died, I died in him.
Mm.
When he rose, I rose in him.
Rose, yes.
The same was happening to Abraham.
Mm, arose.
God, the presence of God walked down that aisle, but he walked with him in spirit down that aisle.
Yes. Mm.
So he was being joined In a holy matrimony with the Spirit of God, though not physically, but in spirit.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
So it goes far way beyond, because casting the cost is surrendering even your will, even your spirit
Yeah.
Yes.
Everything about you.
to what God wants. Na ukisoma mbele unapata kwamba God did not come immediately, but the vultures, the scavengers.
Mm. Mm.
Lakini our generation, we hate costs.
Yes.
Of course.
Tuna.
We hate costs.
Mm. Mm.
That is why wacha sasa hii ya kujitoa.
Mm. Mm.
Hata kutoa mapeni kwa Mungu.
Mm.
Yaani tushilingi.
Mm.
Unasikia kaa unanyonywa damu.
Yeah.
So I wonder where our worship actually comes in.
Mm. Mm.
Because nikifanya jambo kwa Mungu nataka nilipwe.
Mm. Yeah. Mm.
Kutoa sadaka, hata kama ninapataga mshahara wa 20K nataka nitoe finje.
Mm. Mm. Yeah.
So cost kwangu inakujia wapi? Because mambo ya kanisa kwangu ni kama hiyo ni mambo ya pasi.
Mm. Mm. Pastor ndiye anakula.
Siwezi toa pesa yangu nipee mapasta wakule wakinunua magari makubwa makubwa.
Mm. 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 Mm.
So my service to God, my worship, my devotion inakujia wapi?
Mm. Yes. That is a very profound question. Yes, Mr.
And tukiendelea kuongea about cost, eh?
Chege. Mm.
In a round up of yote kwa what we call obedience.
Mm.
You see, Abraham kitu kubwa sana alifanya, ndio tunasemanga is the father of faith.
Mm.
Lakini kama hakuwa mtiifu to the instructions, hainge
Hainge happen.
Haingefanyika.
happen.
Ni ukweli.
And you see, hata Biblia inasema in James, not James, John 14, whoever has my command, keep them.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu inasema, and then, ngoja nisome, whoever has my command and keep them is the one who loves me.
Mm.
So cost, unajua tunasemanga tunampenda Mungu, lakini are we ready to go to nini hii cost?
Mm. Mm. Do we even really know what that means?
Hiyo ndio inakuwa kibarua. Yes, sababu atakwambia, for example, saa zingine unajua saa zingine watu tunangojea Mungu aongee na kisauti kikubwa huko, lakini Mungu anaweza tumia mchungaji wangu.
Mm. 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 Mm.
Mimi ni mwimbaji mzuri, nimepata ka invitation kazuri mahali, lakini Mungu atumie mchungaji wangu ameniambia, you will not go, you have to be here this Sunday, so I have to obey.
Mm. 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 Yes. Yes.
Hao si wa sasa, my friend.
Mm.
Watakuacha kwa mataa na wasonge wakisongaga.
Mm.
Nakwambie hata ukikataa hapa nitaenda to the next church.
Ndio hiyo sasa.
Eh, eh.
Yes.
Mm.
Sasa mimi naona hapana, ai mi wacha niende.
Mm. Mm.
So cost, watu wajakai, ukikaa hivi ufikirie the cost of worship, worshiping God, inahitaji you walk with God.
Mm. Very deep. Mm.
In fact, it's in a zero in, lazima ukuwe mzuri wa kutembea na Mungu, to read his word and also quiet time with him.
Mm. Yes. Mm.
Kaa chini, ukaa hivi, anza kukunongonezea.
Mm.
Anakuambia hapo leo ulifikiria unaenda kupata kizuri, hapo hapana.
Mm. Mm. Mm.
And then sasa unanyenyekea, unashuka chini.
Yeah.
Last time tulisema ya kwamba kiburi pia
Mm. Mm.
inazuianga, sababu pengine mimi niko na ile know-how yangu, lakini sasa ukitake time na Mungu, spend time with him, utaweza kurealize ya kwamba hii cost pia sasa naye Mungu unaweza kuifikia, unaweza kulipa gharama.
Mm. Yeah. Yes. Mm. Mm. Yes.
Because for example, najua I used to look, kuna mzee alikuwa anatembeaga kwetu mashamba, anatoka kwa iboma akienda hivi akihubiringi, anakuja anaingia anaongea na watu hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then tulikuwa najiulizaga, huyu, na unajua, like last year December I was asking my mother, na Johanna, anaitwa Johanna, na Johanna bado ako, ananiambia, na asekagi. So I was najiuliza, huyu mzee alikuwa anatumia time mingi sana ku serve Mungu, lakini bado mpaka saa hii he is still there.
Mm. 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 Mm-hmm.
You know, he is spending time with God.
Mm.
And even anataka saa zingine hata atakuja kuambia uokoke, lakini anakuja anakuambia I want us to pray to go together with you.
Mm. Mm.
Na anakuja kwanza, nakumbuka kuna wakati alitukuta tukikongoa mahindi, anakuta tukikongoa mahindi vizuri, anachukua mahindi kidogo, anaambia mama niekee zangu hapo, anaekewa zake pale.
Mm. Mm. Oh, za ku ah, okay.
Anakongoa tatu afauli, anawaambia si tuombe.
Okay.
Tunaomba, afu anaendelea kidogo, afu anaambia nilikuwa nataka tu kufellowship with you. But I came to realize huyu mzee ana spend a lot of time with God.
Wow. Mm.
Na kuna hiyo, lakini si hatukuwa tunaona hiyo. Si tulikuwa tunaonaga huyu mzee
Mm.
Ni idler.
ni idler.
Idle, hana kitu cha kufanya.
So hii cost pia
Wa kuzurura.
Eh, eh.
napoangalia hii cost, maana ni kali ya Worship, maana pia inategemea ni mahali gani tunaelekea.
Mm. Mm.
Maana wakati First Peter inasema chapter 2 and verse 9, "But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into the wonderful light."
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
So tunapotazama, yani pia inategemea una kuhani wako ambao unaabudu mahali pale. Mara pia inategemea pia altar ile ambao pia unapeleka. Maana pia Abraham hakuwa ametupeleka katika popote pale Isaac, ile sadaka ilikuwa inaongea. Maana pia ile worship unapotoa mahali pale inakuongelesha wewe mwenyewe mbele za nani? Mbele za Mungu.
Mm-hmm.
Na unakuta kwamba tunapokuwa na ile cost, maana sasa inakugharimu pia urisk. Maana kuna vitu sasa Abraham, tukichukua mfano Abraham, situmaini kama angeambia Sarah naenda kumtoa Isaac sadaka.
Ningeona cha mtema kuni.
Wamama na watoto wao.
Maana
Hata mimi singekubali.
utakubali?
Ai.
Kwa nini? So kuna mahali ambapo pia hii cost ambayo itakugharimu wewe kumfikia Mungu, wewe umejinyima wewe mwenyewe. Na pia sasa sauti ya Mungu unaisikia ama uisikii? Maana katika dunia sasa kuna vitu vingi vinatendeka. Tunapoangalia cost ya worship pia unakuta kwamba kuna wale ambao unakuta watu wa dunia. Ikiwa Solomon anaambiwa anatoa sacrifice ng'ombe 1,000 mbele za Bwana, na ndiposa Mungu amnene saini nani anayetoa hata ng'ombe moja katika madhabahu mahali anaabudu. Lakini unakuta watu wa ulimwengu katika sherehe zao wanatoa hata watoto wao.
Yes.
Mm-hmm. Mm.
Unaangalia pia majumba mengine kujengwa, sacrifice za wanadamu zimetolewa chini, foundation.
Yeah, kwa foundation. Yeah.
Ndiposa sasa ani wa maintain ile nini.
Mm.
Na sisi wa Kristo, yeah, na sisi wa
Either cash flow ama whatever.
Sisi tunasema Yesu alilipa kila kitu.
Kristo,
Yeah.
na hata kama alilipa,
So we don't have to pay anything.
Mm.
no.
Lakini ukiangalia worship, tunasema it's a lifestyle.
Mm-hmm.
Lifestyle of worship is not cheap.
Mm-mm.
Hivyo ndio lazima tujue.
Yes.
Yes.
Na kama unataka vitu cheap, we sahau na worship.
Kabisa.
Sawa kabisa.
Because hautawahi worship cha ukweli if you are looking for cheap stuff.
Mm. Mm.
Utawahi.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama ni lifestyle of worship, which means God has control of my every second.
Yes.
Ninaweza kuwa nimejiandaa leo ninaenda mahali fulani, aniambie huendi.
Mm. Mm.
You will have to stay in the house today and seek my face.
Very true. Yes.
Am I ready to say yes, Lord?
Mm-hmm.
Na nikae.
Mm. Mm.
If I'm not ready, venye Chege amesema, it counts, my obedience counts.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
If I'm not ready for that, then nitajigamba mimi ni worshiper.
Mm.
Hii lifestyle tunasema nitapee Mungu my best.
Mm-hmm.
I'm not giving God leftovers.
Mm.
Unajua wengine tuna soothe our egos tukijiambia saa ile nimefanya kazi zangu, nimechoka usiku, inaelekea midnight, ninasema sasa nitakuwa na my devotion.
Ego. Mm. Mm.
Na unaenda unasinzia hapo, alafu unasema Mungu si unajua tu, wewe unanielewa nini.
Unalala. So unaelewa. Oh God.
Hiyo sacrifice ni fake.
Yeah.
God wants your best.
Best.
Yeah.
God wants your best.
Possibly amuka saa ile uko fresh most.
Mm.
Deal with God kwanza.
First.
Mpatie the best.
Mm.
Mpatie the tithe of that day.
Yes.
Umpatie a sacrifice yenye hata yeye akiangalia anasema nimefurahia hiyo sacrifice.
Mm. Hapo best. Yes. Mm.
So now he will take care of the entire of your day and make it fruitful because you recognized him first before you spent any part of that day.
Yes. Mm. Mm-hmm. Wow. And he can even shrink time for you.
Yeah.
Yes.
Kama ulikuwa uanze kwa kuenda mahali, he can orchestrate. Oh, that is how beautiful our God is.
Yes.
Yes, Mr. Chege.
Pia nataka kwenda ka different dimension kidogo, nje tofauti kidogo.
Mm.
Kuna vile naweza kuwa ninataka kitu kifanyike.
Mm-hmm. Ndio.
Let's assume mimi ni mchungaji wa kanisa and I'm a worshipper.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Now I want to go the other way, ya kwamba pia sisi ambao ninataka kitu fulani kifanyike kwa huduma yangu, I also have to understand ya kwamba nitapia enda lazima nilipe gharama.
Mm-hmm. Mm-hmm.
For example, if I want my brother Mr. Omuli ama Pastor Omuli na muhitaji, lazima pia ni understand hata mimi naweza taka yeye ajitolee.
Mm. Mm. Mm.
Ajitolee kabisa kwangu, akuje na afanye kenye so that we can be able to worship God together.
Yes. Yes. Mm. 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 Mm.
Lakini pia hasa mimi kama niko juu yake pia naweza enda extra cost kumfadhili.
Mm. Mm-hmm. Ili akuwe of help to you.
Yes, ndio umeshika.
Okay, I get you. Mm.
So hii worship inakuwa njia mbili.
Two dimensional.
Because okay, ninaongea sasa kwa level pia wanamuziki.
Mm-hmm.
Unapatanga kuna jamaa ananiambia, anakuambia unaenda mahali pengine hata ulijitolea na hata huko na hiyo lengo utapewa ama nini, lakini unaona huyu mtu anakuambia utabarikiwa, Mungu atakubariki, barikiwa sana.
Mm. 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 Kakitu. Mm. Mm. Mm.
That is being mean, unreasonable.
And then yes.
Unreasonable.
Maybe sijui pengine hana uwezo na hakuambi,
Yes.
Mm, mm.
pengine hana uwezo.
But it's good to say.
Well, wacha tumukave hivyo kwamba pengine hana uwezo, lakini hata siku ile uko na uwezo, because kama hiyo sasa ndio tabia every time,
Mm, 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 mm.
Yes.
Yeah. Mm.
then there's a problem,
Yes.
Yes.
kwa sababu that is misusing people.
Mm. Mm.
Very true.
Mm.
For example, tuseme sasa hata tuseme hata members who misuse pastors.
Mm.
Yeah, there.
Mm.
Wewe tuseme uko na harusi, tunakushughulikia, hii kanisa tunashughulika, tukimaliza
Mm. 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 Mm.
Mahama.
unahama unaenda to another church.
Oh my, oh my, oh my, oh my.
What have you done? Ni nini hiyo? So hata hiyo ni lack of having a lifestyle of worship.
Mm. Of worship, yes.
Because a lifestyle of worship will also take care of other people around you.
Mm. Wow.
Itagharimu pia upendo.
Mm-hmm.
Maana sasa hii unapotoa ile worship kutoka ndani ya moyo wako,
Mm.
unajua sasa ni vile unajiachilia kwa muumba wako.
Mm-hmm.
Na huyu mtu ambaye sasa mnashiriki naye ama mnapendana, kuna vile ambao yani kuna mawazo yako na mawazo yake itaanza kupelekana, kwa sababu sasa mnatembea pamoja, mnakaa pamoja, mnaishi pamoja.
Mm.
Ndiposa hata tukisoma katika John 3:16, hiyo andiko hata watoto wa Sunday school wamezoea, wanaijua.
Mm. Mm.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mm-hmm. Mm. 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 Wa milele.
Sasa hiyo upendo, wakati unapomwabudu Mungu unajipeana vipi? Nusu, quarter ama mzima mzima?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
God gave his best.
Amina.
He is best.
His best, yes.
So if we have to reciprocate that,
Yeah.
We must give our best.
then we have to give our best.
I give that best.
Powerful, powerful.
Yes.
And that brings me to this thought ya kwamba yeye ndio mfano bora ambao tuko nao.
Yes.
We should learn from him.
True.
If he gave his best, his very own begotten son. Kabisa kweli. Sasa mbona sisi tunampatia nusu nusu? Ikifika ni wakati wa kwenda kumwabudu Mungu, why are we, you and I, giving half-heartedly, half-baked cakes ndio tunataka kumpatia Mungu, wakati he is the very example? Yani alijitoa kwanza, tusome kutoka kwake, and then what we learn, we give it back to him. Kwa hivyo we don't have any excuse kusema kwamba hatukuwa na mahali pa kusoma, hatukuwa na mfano. God himself is an example.
True.
Wow, powerful. Yes, Pastor Ernest.
So I was somewhere some time ago, back in the years, and we had this kind of conversation with a man of God. Because what we are asking is, we need your presence. We need to know that you are with us in this thing that we are doing.
Mm. Mm. Mm.
And what he was telling us is that, you are saying mnatengeneza maisha, eh?
Mm, maisha yenu.
Mnatengeneza maisha yenu. So you need to sacrifice more. You need to give more in everything.
Mm. Mm. Mm.
Me, I'm already here. You guys, you're making your lives, which is true.
Mm.
Which is true, yes. But then what brought the problem, because I asked him, okay, if this is the kingdom principle, that hivi vitu vinafanyika hivi kwamba ni kondoo zinafanya, wachungaji hawafanyi.
Mm. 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 Mm.
This is the case, then Mungu alipotoa wana Misri, wana Israeli Misri, kuwapeleka kule, alikuwa anawapeleka. But when Moses died, angewarudisha, ambie Musa, ambie Yoshua, sasa nenda kule, pia ulipe gharama ya kufanya nini? Ya kuwatoa huko, uwapeleke wapi?
Mm.
But Joshua had to take from where Moses is.
Yes. Moses left. Yeah.
Left off.
Moses is.
Mm. Mm.
And talking about love, Pastor Muli was talking about that. Look at Eden. God creates all these things zenye ametengeneza, and then he creates this garden hapo ndani ya Eden, and then kuna there is the tree of good
Life.
Life and death. And so he's telling man, yeah, he's telling man, you can eat from everything, but not this one.
There are two trees.
Sawa?
The life and death, good and evil.
The knowledge of good and evil.
Yeah.
But not this one.
Mm.
And then a question comes in.
Mm. Mm.
God is all-knowing.
Mm.
Why does he allow man? Why does he allow man not to make a choice?
To make a choice.
Why does he allow man to be in the presence of hii kitu mbaya?
Mm.
Why does he even allow it to be there?
Mm. Yeah.
He
You're getting me?
Yeah.
wanted us to exercise obedience.
Why?
Yeah.
Because when you study love, one of the principles of love is choice.
Exercise obedience. Mm.
You have to make a sacrifice. Lazima ujiambie mimi mwenyewe sitafanya nini?
Mm. Mm.
I will choose God.
Yeah.
If my wife married me because I was the only man in the world, it won't be love.
Mm. Mm.
But if there are better men even more than me, if there are better men even more than me, and she decides to choose me,
Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
That's love.
then that is love. Now that cost, the cost.
Yes. Wow. The cost.
Despite having zile zinakaa mzuri zaidi, unasema hapana, hapana, I'm gonna be in covenant.
Mm. Nimechagua hii.
No, I'm gonna be in covenant with this.
Mm.
I'm gonna stick to this.
Mm.
I'm gonna walk this journey.
Mm. Mm.
It doesn't matter if God is coming right now, if I'm seeing him right now.
Yes.
It doesn't matter if he will do it my way or not.
Mm.
The cost is,
I'm gonna stick.
Mm.
I will leave all others
Yeah.
Yes, that is the cost.
and stick to you only.
Yes. Wow.
Yaani hata wale sijaona ninajua wako na ni wazuri, lakini nimeamua.
Mm. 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 Nimekuchagua wewe.
Nimekuchagua wewe.
Mm.
The same word is used for helpmate, Ezer, E Z E Z E R, Ezer.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Like when you study that word in the Hebrew, inakuleta kwa idea ya unaweza jitoa mhanga kwa sababu ya huyu mtu, unaweza jitoa mhanga kwa ajili ya hiki kitu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Like, yani kama venye Secret Service unachunga rais, you're getting me?
Mm-hmm. They're ready to die.
Risasi ikipigwa anakaa mbele, rais anakaa nyuma, wewe unakufa kwa risasi ambayo haikuwa yako.
Yes. Mm, mm, mm. Yes.
Unaona?
Mm.
So how ready are we for this?
Mm.
Now this can only be possible if we are married to him.
Mm. Yes.
You're getting me?
Yes.
This can only be possible if, like Enoch.
Mm.
Enoch was, he walked with God and he was no more. The word there is God took him the same way.
But I think in our today's world, if you talk of marriage, my friend, it's a different thing.
Mm.
Because ukielezea sasa in the concept of marriage, watu wengi wanaonaga marriage ni for convenience.
Totally. Mm. Yeah.
If this thing is not convenient for me, ndio unaona wengine wanasema wacha tukae this number of years to test tuone kama ina work.
Mm. Mm. Tutaachana tu. Mm.
Kama haiwork tuachane.
Tuachane.
So tukileta hiyo hapa, unless to define hiyo original marriage ni gani yenye unasema, unajua watu tunasoma hizo vows na tunaona ni mchezo.
Mm. Mm, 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 mm. Mm. Si mchezo.
Eh? In sickness and in health, in lack and plenty.
Ah, in lack and in plenty. Mm.
Lakini ikifika kwa lack tuna take off.
Mm. Mm.
Eh?
Yeah.
Unaacha mtu languishing in bed with sickness, wewe unahepa.
Mm. Una starehe zako.
So hapo it's like kwetu, I think we'll have to redefine love, redefine marriage, redefine sacrifice, all these things in our generation ni kama tumeipeleka kwingi.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Hata covenant si kitu ya muhimu kwetu.
Yes.
It's like, what is a covenant?
What is a covenant?
Eh? So hata nikiapa mbele ya watu, I'm not ready to follow through.
If
It's for the cameras.
Yeah. It is for the cameras.
It's for the cameras.
For the cameras.
Ile tu ya kusema tu ionekane.
Wow. Mm, mm.
Yes.
Very, very unfortunate.
Display.
Yeah. But we thank God that we are learning. And like Apostle and every other person in the panel has said, we need to go back to the roots. Let's define what love is. Let's define what marriage is. Let's define what sacrifice is. Let's define what is a covenant. Manake, kuna wengine wanafanya out of ignorance. Kuna wengine ni kutakataa tu kutaka kujua. Lakini we are here so that we correct things and come back into worshiping God in truth and in spirit. And something like Mr. Chege mentioned, and he said, as we learn from God, then we are supposed to also depict it. To not learn and then we act it. When you have people serving your ministry, when you are even serving God, you yourself as a man of God, as a woman of God, in the praise and worship department, ushering, wherever it is, people who are making your call to God easy.
They are making your burden lighter as they walk with you. When God has blessed you, why don't you also bless them? Because on your part, it is also a cost of worship. When you take care of people who are helping your vision, take care of people who are making it easy for you to attain the goal that God has given unto you. When you take care of their lives, it is also a cost of worship. We should learn all these things. And this means that this is not the end of cost of worship. We will have to come back and do it again in the name of Jesus. Should you have a question, go to that number. And until we meet again, God bless you. I am Veronica Mwakio.
And I will worship you with all of my heart. And I will worship you with all of my mind. And I will worship you with all of my strength. For you are my